7 hii. Na ninataka mimi liishe ndani ya siku 7. Material zipo na ambazo hazipo uwezekano wa kupatikana upo. Jengo hili ndani ya siku 7. Siku ya 7 tunafungua OPD. Labda viwe vifaa vya vifaa tiba hakuna. RMO vifaa tiba tunaweza tukafungua hata bila vifaa tiba au vipo mahali.
Kwa kuanzia tu hapa tunatakiwa tutazima kutoka kwenye vituo vingine. Kwa kuanzia, maana siku ya kwanza hawatakuja wateja wengi.
Haya.
Kwa kuanzia tu kidogo hivi tutazima kutoka kwenye vituo vingine ili kituo kianze kufanya kazi.
Kwa hiyo Mheshimiwa DC, hili jengo ndani ya siku 7 ndio limeshakamilika na resources unazo. Lakini rasi kutoka mkoani, wewe ndio supervisor wa sasa wa shughuli yote ya hii OPD. Kazi sana. Kapele haka kametukuna sana muda mrefu sana, ni aibu. Tufungue hapa ili lile jengo la mama na mtoto nalo lifanye kazi. Lile jengo liko vizuri, kuna shughuli ndogo tu za kumalizia, lakini halina maana kama OPD hai. Hii ndio tunayosema matatizo ya planning, poor planning, wataalamu, kwa sababu hapa ndio palitakiwa paanze, alafu ndio tuende kule. Sasa tumeenda kumaliza kule, hapa bado tunachelewesha huduma ya tiba kwa Watanzania wa Kapele. Kwa hiyo hili rasi ulisimamie. Mimi ndani ya siku 5 nitakuja nione maendeleo. Sawa mkuu. Na kuamini unafanya kazi vizuri, utalisimamia hili. Usiku na mchana hapa kazi zifanyike. Umeme upo, vifaa vyote vipo, mafundi wapo. Nani anamwakilisha mkurugenzi hapa?
Nipo.
Hela za vibarua zipo?
Sasa mipango iko wapi?
Hela za vibarua zipo?
Kwa maelezo ya mkurugenzi,
Hatutaki story. Hela zipo.
kwa mfano hawa hapa na mpaka leo tumeshawalipa kiasi fulani hawa wanaoendelea.
Naona ndio hizi matatizo ya hela zipo za kuwalipa hawa mafundi. Sisi vifaa vipo, hela za kuwalipa zipo.
Kibubu kina pesa kwa sababu ni hao. Fundi telezi anakuja, umeme anakuja, wabodi anakuja. Kusiongelee kibarua cha hapa. Tunachozungumzia sisi kibubu mnacho cha kulipa watu. Sisi tunataka tulete jeshi. Mimi nishapewa kazi hapa. Kwa mimi ninachohitaji nitaka fedha zipo. Mimi vifaa vingine nitaleta. DT yuko hapa au hayupo? Kaimu mkurugenzi. Kalia kiti chako. Pesa zipo vipi?
Tukaangalia kwenye mapato ya ndani, tutafanya kazi.
Sisi tumepokea maelekezo yako. Engineer, kesho mafundi wako wote uliosema asubuhi wawepo hapa. Mimi kesho nitaleta timu, atakuja hapa manager wa TBA na timu yake. Waje hapa wafanye assessment kwa pamoja, tukubaliane hii kazi tutaifanyaje na watoe ushauri wao. Watupe ushauri ili twende vizuri, tusiharibu. Hilo ni jambo moja. Lakini la pili, muhakikishe material kama mchanga yawepo na hizo simenti zianze kumuvishwa. Mafundi wenu watafanya kazi usiku na mchana. Mkuu, maelekezo tumepokea. Umetupa siku 5.
Hofu yangu ni hiyo. Nataka nipate majibu leo usiku, wakati wote mni text swala la fedha za kuwalipa mafundi, maana hatutaki pia kuwakopa Watanzania nguvu zao.
Sawa. Sawa mkuu, tutatekeleza.
Na kwamba yani kusiwe na sababu kwamba hakuna hela. Hela yoyote itakayo kuwepo mle itumike hapa.
Sawa.
Kwanza ni hapa kulipa mafundi wa hapa. Umenielewa?
Ndio.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Filling Station iliyopo Mwaka Tunduma, barabara ya Sumbawanga, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunapenda kuwafahamisha taasisi na makampuni tunatoa punguzo kabambe kwao. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0748 40 34 13. Mabena Filling Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa. Mnakaribishwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili Uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.